Ujumbe wangu leo ni mfupi sana, una kichwa kinasema TUMIA USHINDI WA ZAMANI KUIKABILI CHANGAMOTO YAKO YA LEO. Nataka nikutie moyo wewe mtu ambaye mbele yako unakabiliwa na changamoto nzito na ni kama vile huoni mlango wa kutokea. Daudi alipita wakati mgumu kama huo wa kwako, tena zaidi hata wewe ulionao, maana alikutana na wakati anatakiwa kupigana na Goliati, jitu ambalo limeshindikana, jeshi linaogopa, hakuna mtu anaweza kulisogelea. Lakini kilichomsaidia Daudi ni kumbukumbu kwamba aliwahi kuua simba na dubu kule nyikani. Akajua kama Mungu alimwezesha kumshinda simba na kumuua dubu, hakuna shaka kwamba Mungu pia atamwezesha kumshinda Goliati. Ndugu, inawezekana unajiuliza utamaliza vipi ada ya mwaka wa tatu. Jiulize, Mungu je, hakuwahi kukutendea makuu mwaka wa kwanza na wa pili? Kama ni Mungu yule yule aliyekutendea mambo hayo makuu zamani, basi hata sasa Mungu atakutendea. Kwa hiyo tumia historia, kumbukumbu ya mambo makubwa, mambo mazuri ambayo Mungu alikutendea hapo kabla, kuikabili leo yako na kesho yako. Mungu mwenyewe kuna wakati hutukumbusha matendo yake ya zamani ili sisi leo tuongezeke kiimani. Hujawahi kusoma kwenye Biblia Mungu anajitambulisha sema, mimi ndio niliowatoa baba zenu kutoka katika nchi ya Misri, mimi ndio niliowapa mana jangwani. Kwa nini? Anataka uyakumbuke matendo makubwa aliyotenda hapo zamani ili aweze kukusaidia kuamini sasa na kufanya mambo makubwa na kukabiliana changamoto ulionayo leo. Mengine yameandikwa kwenye vitabu ili yaweze kutusaidia sisi kuona ukuu wa Mungu. Mungu aliwakumbusha wana wa Israeli, mkumbuke nani aliwaondoa kwenye mkono wa Farao? Nani aliwavusha kwenye bahari ya Shamu? Kwa nini alikuwa anafanya hivi? Ili waweze kusonga mbele, waweze kumwamini Mungu, waweze kujua kwamba Mungu ni mwaminifu, lakini pia wajue kwamba ni Mungu mwenye nguvu. Kumbuka, zipo sehemu au hali za zamani ambazo Mungu alijidhihirisha kwa viwango vikubwa. Mungu alikuvusha, alikusaidia, alionekana kwenye changamoto yako, kwenye huduma yako, na wherever, popote pale ambapo ulishawahi kuona, ilikuwa ni ishara kwamba Mungu anakuonyesha kwamba mimi ni Mungu ninayetenda mema, tena ni Mungu mwenye nguvu. Namalize kwa kusema hivi, Mungu anaweza kukuvusha hata kwenye changamoto ulionayo leo. Sema tu, Mungu nakushukuru kwa sababu ulinisaidia kwenye changamoto 1, 2, 3, ulinivusha kwenye kiunzi fulani. Maybe kuna wakati nyumba yako ilitaka kuchukuliwa na benki, Mungu alikuvusha. Mshukuru Mungu, mkumbushe Mungu kwamba nakumbuka ulinitendea hivi. Mungu alinyosha mkono akaponya watoto wako, akaiponya ndoa yako. Mungu alikurehemu juu ya jambo kubwa ambalo ulilifanya, ukashangaa rehema ya Mungu imekushukia, umekuwa salama. Unataka kufukuza kazi, Mungu alikutetea. Mwambie Mungu, kwa kuwa ulitenda lile jambo la nyuma, ninaamini hata sasa unaweza kutenda. Utamwona mkono wa Mungu ukikuvusha.